Yes, so taarifa ambayo ipo muda huu ni kuhusiana na kitu ambacho Mwijaku aliweza kukifanya. Labda tu nikukumbushe ni kitu gani hasa ambacho kiliweza kutokea. Hivi karibuni Mwijaku aliweza kuhojiwa na kituo kimoja hivi cha habari na akawa anatoa kauli akijaribu kuongea kwamba akisema Tanasha Donna ana damu yake, akimaanisha kwamba Tanasha Donna ana mtoto wake, na kama tu utakumbuka kwamba mtoto ambaye Tanasha Donna naye ni mtoto mmoja na ambaye aliweza kuzaa kipindi hicho akiwa na Diamond Platnumz, kitu ambacho kiliweza kuzua mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu walijaribu pia kumwambia Mwijaku, akajaribu pia kumwambia inakuwaje jamaa anakuwepo anaongea vitu ambavyo havina busara, na kwa kiasi fulani aliweza kuwashawishi baadhi ya watu wakahisi kwamba ni kweli Mwijaku anachoongea ni kitu ambacho kina ukweli, lakini mwisho wa siku imeweza kuthibitika kwamba hizo zote Mwijaku alizokuwa anazifanya ni porojo tu, na hii kwa Mwijaku imeweza kumshushia sana heshima yake, kwa sababu tumeona watu wengi sana siku hizi wamekuwepo wanamuamini sana Mwijaku kwa vitu ambavyo amekuwa akiviongea. Tumeona kwamba kwenye mitandao ya kijamii kuna baadhi pia watu fulani fulani pia wamekuwa wakimtumia Mwijaku kuweza kuomba ushauri au kuwapatia ushauri wa matatizo yao binafsi. Na hii tu imeweza kuwa kubwa ni pale tulipoona msanii mkongwe wa muziki wa kizazi kipya kutokea nchini Tanzania, hapa tunamzungumzia Rehema Chalamila au unaweza ukamuita Ray C, baada ya kuweza kukomenti katika peji ya Tanasha Donna, na hii ilikuja tu baada ya yeye mwenyewe pia kuchafukwa, inamaanisha kwamba kauli ile ambayo ilikuwepo ikitembea mitandaoni ikimuonyesha Mwijaku akijaribu kuongea pumba zake kuhusiana na mtoto huyo wa Diamond Platnumz ambaye ameweza kuzaa na Tanasha Donna. So Ray C alichoandika ni hiki hapa tu, kama kilikupita. Aliweza kusema kwamba dunia hakuna aliyo kamili. Kuna vitu sisi kama binadamu tunafanya vya kipuuzi sana, ila kuna muda mtu inabidi ukue kimawazo na kiakili pia, na ni lazima pia ujue unachokifanya kwa mtu mwingine atakichukuliaje kibinadamu. This is so wrong in so many levels. Kama baba mwenye familia yake, sidhani kama hii kitu inachekesha. This is unacceptable. Kuna watu wanaathirika kisaikolojia kabisa sababu ya mambo ya cyberbullying. Bado aliendelea kuandika Ray C akisema kwamba Mwijaku haufanyi sawa hata kidogo, na nchi za wenzetu ungekuwa ushawekwa ndani for this. Akamtagi Tanasha Donna pale, get a lawyer and sue this bitch ass nigga, this is beyond disrespectful. Kama mwanamke naboeka sana na huu upuuzi, ifikie mahali wanawake tuteteane, sio sawa hata kidogo, haifurahishi wala haivutii. This has to stop, it's not fun at all. Mwisho wa kumnukuu Ray C. Hicho ndo kitu ambacho alichoweza kukiandika. Lakini hata hivyo pia Tanasha Donna naye alikuja pale akaweza kureply, kuweza kujibu posti ambayo ilikuwepo imeandikwa na Ray C au comment ambayo alikuwepo ameiandika akaweza kuiposti, naye alikuja akasema kwamba empty vessels make the loudest noise sister. You know empty, he will be receiving a letter from my lawyer soon. Let's see if he still be authentic by the time he is in court. Mwisho wa kumnukuu. Hicho ndo kitu ambacho Tanasha Donna naye aliweza kukiandika akidai kwamba tayari tu kuna muda so mrefu basi watakuwepo wanamshitaki huyo Mwijaku kwa kauli zake hizo ambazo amekuwepo akizitoa kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho watu wakadai kwamba huenda kinaweza kikapelekea hata Diamond mwenyewe au baba wa mtoto kupata wasiwasi wa namna moja au mwingine. Ni kitu pia ambacho tayari watu pia wanasema huwezi jua kwa sasa hivi jamaa mwenyewe kichwani mwake atakuwa ametengeneza kitu gani. Maanake ukimwangalia yule mtoto pia kiuhalisia muonekano wake watu wamejaribu pia kumfananisha sana na Mwijaku, akijaribu kila wanapoweka picha yule mtoto basi watu wamekuwepo wakitengeneza picha ambayo inakuwa inaambatana na Mwijaku, lakini Mwijaku bado hajaweza kutoa kauli yoyote kuweza kujibu shutuma hizo, au hajaonekana akiweza kupost katika mitandao ya kijamii kama ilivyokuwa kawaida yake tu. Kama utafahamu tu, labda tu nikwambie tena, Mwijaku ni mmoja ya mtu ambaye anafanya kazi kwenye radio station moja mjini, lakini amekuwa ni mtu ambaye kwa Diamond hajawahi kuongelea kitu chochote kizuri au tunasema kwamba kitu positive. Tumeona mara kibao akijaribu kujihusisha kwamba yuko karibu sana na mpenzi mwingine wa Diamond Platnumz wa zamani, namzungumzia Hamisa Mobetto, ambaye na yeye huyo Hamisa Mobetto ni mtu ambaye tayari na yeye alikwisha zaa na Diamond pia mtoto, lakini Mwijaku amekuwa yupo karibu naye sana mpaka imefikia kuna muda anajaribu kumsihi Hamisa Mobetto akimwambia kwamba hatopenda au hatohitaji siku moja aweze kumuona Hamisa Mobetto akirudiana na Diamond, kitu ambacho watu wanadai kwamba Mwijaku sasa inabidi apunguze, na watu wakadai kwamba huenda Mwijaku anachojaribu kufanya ni kutafuta kiki, lakini watu wengine wanamwambia kwamba kwa hizi kiki za staili hii ambazo anajaribu kuzifanya siku za hivi karibuni huenda zikamtokea puani, na tayari tumeshaona matokeo yameanza kudhihirika kwamba muda wowote ujinga ambao bwana Mwijaku amekuwepo akiufanya, basi muda si mrefu watu wanadai kwamba utamtokea puani. Maanake kama anatafuta umaarufu, basi ni bora ajaribu kutafuta umaarufu kupitia vitu vingine kuliko kutafuta umaarufu kupitia maisha ya watu na akigusa vitu ambavyo vinakuwa serious. Unajua kuna vitu vingine ambavyo amekuwepo akiviongelea, lakini watu walikuwepo wakivichukulia poa. Anamaanisha kama vile labda akijaribu tu kuponda labda kazi za muziki wa Diamond Platnumz, na watu mwisho wa siku wakawa wanachukulia poa, ni kama vile tu ushabiki. Mtu anaweza akamkubali mtu kutokana na kazi ambazo anafanya au asimkubali kutokana na kazi anazofanya. Lakini kwa hili alilolifanya la kuweza kujihusisha au kujinasibisha au kujiongelesha kidai kwamba yule binti kule Tanasha Donna ameweza kuzaa naye mtoto, kitu ambacho kilizua maswali mengi sana kama nilivyokuambia, kwa sababu kwa namna moja au nyingine pia kitapelekea mapenzi ya baba kwa mtoto kwa namna moja au nyingine yaingie mashaka, na sio mashaka tu kwa baba na mtoto. Tumeona hata pia ndugu wa jamaa wa karibu pia wa Diamond wengine wamejaribu pia kuanza kumtania tania wakimwambia, mzee baba, umeiona hiyo, unaichukuliaje? So ilizua maswali mengi kabisa. So kwa tunafahamu pia kwamba kwa sasa hivi tumeona kwamba msanii Diamond Platnumz ameweza kuwa busy kidogo kutokana na nyimbo ambayo ameweza kuiachia hivi karibuni ambayo inakwenda kwa jina la Karantini. Tumeona ni nyimbo ambayo imekuwepo imefanya vizuri sana. Tumeona kule nchini Marekani, moja ya taifa kubwa sana. Unapozungumzia dunia, basi usipozungumzia Marekani unakuwa kama kuna kitu fulani hivi kinakuwa kimekosa. So Marekani tunafahamu kwamba vitu vingi sana vikubwa vya kiburudani, vya kiuchumi na vitu kama hivyo vimekuwa ni taifa ambalo watu wengi sana wanalichukulia kama mfano wa kuigwa. So hii imeweza kudhihirika hivi karibuni baada ya nyimbo ya Karantini kuweza kuingia katika trending ya YouTube ya nchini Marekani. Kati ya nyimbo au kati ya video 200 ambazo huwa zinaingizwa ndani ya mtandao wa YouTube katika nchi husika, wanamaanisha kwamba kama ni Tanzania basi zinakuwepo video takriban 200 ambazo zinaongozwa kwa kuangaliwa na watu wengi. So kwa nchi ya Marekani kati ya zile nyimbo 200 au video 200 ambazo zipo kwenye mtandao wa YouTube ambazo zina trend, basi nyimbo ya Diamond yenyewe inashika nafasi ya 40. Kwa hiyo ni taarifa nzuri sana na ni kitu cha kufurahisha, na imeweza tu kuonekana pia ikitrendi katika baadhi ya nchi mbalimbali, sio nchini Marekani tu, imeweza pia kudhihirika hilo jambo katika mataifa tofauti tofauti. Tu labda tu nikukumbushe kwamba hiyo nyimbo ya Karantini ni ngoma ambayo imetoka hivi karibuni, inamaanisha kwamba Diamond ameweza kutoa na crew yake ya Wasafi, inamaanisha kwamba sio ngoma ya kwake yeye kama yeye, ila ni ngoma ambayo imeweza kutoka katika kundi la WCB, na yeye tumeona ameweza kuplay nafasi kubwa sana akiwa kama vile ndo faza mwenyewe wa WCB. Labda tu nikupe trend kwa baadhi ya nchi ambayo kwa sasa hivi imeweza kuonekana kwamba ikikimbiza. Kwa Tanzania hapa mpaka dakika hii imeweza kuwa ni namba 1. Kenya pia imeendelea kubaki kuwa namba 1 nyimbo hiyo ya Karantini. Uganda pia tumeona kwamba nchini Uganda nyimbo ya Karantini imeendelea kubaki pia namba 1. Kwa hiyo kwa East Africa kwa haraka haraka tunaweza tukasema kwamba ngoma ambayo kwa sasa hivi inaongoza kutizamwa ni nyimbo ya Karantini. Ukienda katika nchi pia ya Qatar huko Uarabuni huko unaambiwa inachukua nafasi ya pili. Ukienda nchini Saudi Arabia huko inachukua nafasi ya 7. Nchini kwenye United Arab Emirates huko inachukua nafasi pia 7. Nchi ya South Africa ambapo tunafahamu pia ni moja ya nchi pia ambayo kwenye masuala ya burudani iko vizuri, kule nyimbo hiyo imechukua nafasi ya 13. Ukienda nchini Australia amechukua nafasi ya 30 kati ya zile nyimbo 200 pale au katika video 200 zinazotrend, basi nchini Australia jamaa ameshika nafasi ya 30. Canada, moja pia taifa kubwa sana duniani, anachukua nafasi ya 33. Ulaya pale United Kingdom anakuambia katika bara la Ulaya kule Nakwambia tunaweza tukasema kwamba Uingereza anachukua nafasi ya 44, wakati katika nchi ya Ufaransa imeweza kuchukua nafasi ya 40. Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani tasnia ya muziki nchini Tanzania inazidi kupelekwa mbali na kijana Diamond Platnumz, na mpaka sasa hivi watu wamefikia hatua ya kudai kwamba Diamond amekuwepo ni kama vile anaitangaza pia nchi. Watu wanakuambia kwamba saizi amekuwa ni kama icon au nembo pia au alama pia ya nchi katika masuala ya burudani. Yaani inamaanisha unapozungumzia masuala ya sanaa basi Tanzania usipoacha kumtaja Diamond Platnumz unakuwapo ni kama vile kuna kitu kimekosa. Tunasema kwamba kama ni pilao basi litakuwa limekosa viungo. Kwa hiyo Diamond Platnumz ndo kama hiyo listi ambayo nimekupa ya kazi yake ambayo inakwenda kwa jina la Karantini, lakini sio ya kwake peke yake, ni kazi ambayo amefanya akishirikiana na vijana wake wa pale pale WCB. Na tumeona pia kuna baadhi ya maneno ya hapa na pale watu wakijaribu pia kumpiga madongo wakidai kwamba inasemekana kwamba hiyo ngoma bado haijapata views wengi kama ilivyotarajiwa, lakini ukweli ni kwamba ngoma kwa kweli imeweza kupata watazamaji wengi sana katika mitandao mbalimbali, na nakwambia kwamba ndio nyimbo pekee ambayo inasemekana huenda ikapata views wengi sana kwa muda mfupi.